I sell seashells on a seashore. Hey, man. OG, hizi ni vitu zako.
I'm at the seashore selling seashells.
Anyway, another day, another walk maze. Jana nilikuwa kwa hii road na best yangu. Na pale hivyo kuna petrol station ya Ola. Wewe nimesimama hapo, demo alikuwa hapo mbele yetu. Alikuwa na chat maze. As you know, kama kawaida this is Kenya. Kasimu barabara ya wezi. Hii ni barabara ya wezi. Ujioni this is thieves place. Ogopa hii place. We, man. Maze nilisikia venye nilisikia ile siku niliibiagwa simu. Ilikuwa hiyo feeling man. We! Hapana. Mimi I think if ushaibiwa kitu umesweatia, umesweat haga ukitafuta do za kubuy hiyo kitu, tuseme maybe ilikuwa ni ya maybe kama inaitagwa nini, M-PESA, ni M-PESA ama ni M-Kopa, ya M-Kopa. Umelipa simu labda ni ya 23,000, umelipa hadi imefika uko almost kumaliza, alafu dawa kameenda man, from 100 to 0. Utatoa wapi pesa kama hizo? So mazee, mimi I support mzee akishikwa ameiba, he deserves slow death. Ile kifo tu ya mosmo, pole pole tu, kapetroli hapo kwa mguu, katakata kidogo pale, asikie ka uchungu man. Ni ka uchungu kingine kanakuwa katamu sana, especially when you are stolen something that you have worked your ass for. Anyway, maze huo dem sikuweza kumwambia pole ama kuongea na yeye hata alienda tu. I understand venye alikuwa na feel. I was there before and I know how it feels. So ukiwa where you are, manze, I'm so sorry for your loss, man. Next time kuwa very vigilant. It's no longer safe around these places, manze. Kuna watu wanataka kutulia neme man. Kuna watu wanakataa kufanya kazi and they want to have a good life. So they are taking advantage and wanachukua simu za wasee. So those people deserve death. And I'm so sorry for your loss. Anyway, ilikuwa story ya jana. Tuteremke huko chini tukaone maua. So nimekuwa hii base ya maua. Nimekuwa na huyo madamu mwenye anauza maua. And we had a nice conversation. Wewe ukitaka maua tu ziko hapa. Hapa hivi chini ya Kenyatta University Referral Hospital. Yaani, na tuko na Mr. CEO mwenyewe hapa. John Fabricators. Kani hata mudhuri. Nasema adios. As I'm still walking, nimepata tu ingine hapa. Angalia vile tunakaa poa. Tunakaa fiti sana. Alafu ziko wapi? Ziko hapo. And that was all for today. Tuchekiane kesho. Another walk kama kawaida. Lazima tutembee man. Kuna wasee nimesikia nikiongea hapo wakaanza kunishangaa. Anyway, adios mara. Take care.